Kwa wasanii.
Zinaanza kuwa kacheche.
Na kucorrect.
Okay.
Mhm.
My name is Dully Sykes.
Sio Dully?
Sex.
Sykes. No.
Sex.
Basi
Sasa mimi
Sykes.
sawa, Dully Sykes.
jamani, sijasoma shule za nani academic.
No. Sykes sio Sykes ndo watu ambao wali Nyerere mwenyewe alivyokuja kuulizia watu wa Dar es Salaam, akaambiwa kwamba watu waliokuwepo Dar es Salaam ni wenye daa wanaitwa kina Sykes.
Asante.
Kama hujui kumbukumbu, kama hujakwenda shule, mimi nakufahamisha vizuri.
Tupe. Tupe baba.
Wenye daa yao.
Huu mtaa wenyewe wa pili huu wakipata unaitwa mtaa wa Christ Sykes.
Ehe. Eh.
Kumbe hata wewe mwenyewe unaweza kukosea.
No, jina la kwanza, unajua sisi majina yetu kidogo tuna majina ya kizungu ndani yake.
Mm.
Hivi hujaacha.
Hakuna mambo ya Msangi, sijui nini.
Hujaacha.
Mimi ni Sykes. Mimi Sykes.
Yaani nilifikiri kidogo utakuwa umepunguza. Kumbe jinsi unavyozidi kwenda mbele mambo yanazidi kuwa mazito.
Asa, unajua mimi ninavyozidi kwenda mbele ndio kila kitu kinakuwa. Yaani umaarufu wangu unazidi
Mm.
Kama misifa inaongezeka.
kukua, misifa inakuwa, uhandsome, uhandsome, watoto wanazidi kuwa wengi,
Ehe. Misifa haiwezi kuisha. Unene.
Una watoto wangapi sasa hivi?
unene kwa sababu afya.
Nikwambia unene afya nani?
Anakula vizuri, anakula, lakini sasa unaona mimi nene lakini sina kitambi.
Ehe.
Hivyo eh?
Sinaga, mimi sinaga kitambi. Yaani mimi sipendi kitambi.
Una six pack.
Hapana, sina, ila sipendi kitambi.
Na one pack.
Yeah, unajua mimi ninavyoona.
Hupendi kitambi kama cha DJ Muta.
Muta sasa katisha sikaupiga mwingi. Kuoa, unajua kuoa ni ibada lakini kuoa pia suna. Umeshaelewa eh? Kuna suna za lazima na kuna suna sio za, yani kuna ibada za lazima na kuna ibada za na kuna zingine sio za lazima.
Faradhi na suna.
Kuoa naweza nikaoa leo lakini nikamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama naweza kuoa nikapata mwanamke ambaye anamjua Allahu Subhanahu wa Ta'ala na anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vizuri kabisa na anakijua kitabu cha dini na akaweza kunifanya mimi nikapunguza yale maasi yangu ninayofanya. Sasa mimi nakunywa pombe.
Mm.
Na akanipunguza, akanifanya narudi nyumbani mapema na akanifanya naijua sala vizuri. Basi huyu mimi nimelipwa milioni 5 kwenye show hiyo hiyo. Kwa mimi milioni 5 kwangu ni nyingi. Mr. Jackson kalipwa milioni 200 katika hiyo show. Nitachukua ile milioni 5 kwa sababu ni kiasi ambacho nimepanga. Kwa mfano milioni 1 nitaipeleka kwenye matofali, milioni hii hapa 2 nitapeleka kwa watoto, hii milioni 2, milioni 1 nitapeleka benki, lakini milioni 1 hii 500,000 itabaki ndani, 500,000 itakaa mfukoni. Hiyo imenitosha kabisa.
Mm.
Nimependa hiyo kwamba naridhika na afadhali.
Eh.
Mm.
You see?
Yaani better than nothing. Yeah, wengi wanataka
Mhm.
Umeshanielewa?
visivyowahusu.
Malalamiko kibao.
Kwa hiyo ukiweza Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Leo nimeridhika na milioni 5, atakuja mtu kesho from nowhere atanipa ile ile 200 aliyochukua Mr. Jackson. Ile ile 200 aliyochukua Mr. Jackson naweza nikaipata. Kwa hiyo cha ukubwa ni kusubiri tu, na mtu mwenye yote anayesubiri yupo pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Inna Allahu
Swadakta, swadakta.
Inna masabirin.
masabirin. Kwa hiyo
Kumbe ndio maana basi hata hujazeeka wala hujaanza kula madawa kulevya.
yani kuzeeka mimi bado
Wewe mwangalie Dully, ni uso haujikunji.
bado
Unajua wasanii wengi wakiona wasanii wengine, kwa mfano kama nyinyi malejendari mmetoa muziki wa Bongo Flava umefika hapa.
wana mind.
Wana mind sana. Yaani unamkuta mpaka sasa anapata stress, hawezi kufanya kitu kingine chochote, hawasupport wale wala hawakubali nini.
Hapana. No, mimi kuna wasanii wengi wametoka mikononi mwangu. Leo wamekuwa na pesa nyingi sana. Wamekuwa wakubwa kunishinda mimi.
Akiwemo Nandy.
Nandy, Darasa, Diamond, Alikiba, Mario, wote wametoka katika mikono yangu. Dimples, wote wametoka kwangu. Kwa hiyo naona vile maendeleo yao na nafurahia maendeleo yao na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwakuza zaidi, wazidi kupata, sio wao tu. Kuna mpaka wabunge kina Keisha wametoka katika mikono yangu. Mimi naombea Mungu kila siku kwamba wazidi kuendelea, wazidi kupata maendeleo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ananipa kila siku ni kwa sababu yao.
Yes, you are right.
Mm.
Mimi nimewasaidia wale wamefika katika level kubwa, wanapata pesa nyingi, wanapata maendeleo makubwa kunishinda mimi. Wengine wamepata majina makubwa kushinda mimi katika dunia. Lakini pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi ananipa nafasi na ananipa riski kila siku napata ni kwa sababu ya wale.
You are right.
Yaani umemaliza baba.
Du. Mm.
Ama kweli Ijumaa leo dawa.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa kukubali. Kwanza pengine mimi mziki wangu ulikuwa umeisha 2005 tu. Ndio kwa toka 99 mpaka 2005 mimi katika ile unifahamu sikufahamu ndo mziki ukakufa.
Lakini kwa sababu niweza kulinda, kuishi na watu wale vizuri, kukaa nao vizuri, Mwenyezi Mungu anazidi kunipa miaka kwenye kazi na tasnia, nizidi kuwakilisha vizuri na kupata riziki.
Yeah, na unajua huwezi kusema Madonna ni mdogo kwa Rihanna. Hauwezi kusema Nicki Minaj ni mdogo kwa Cardi B. Hapana, ni nyakati.
Muda.
Ni muda, yani kwamba
Kuna muda watu lazima tukubali kuna muda.
yes.
Na kitu kimoja, kama huwezi kupigana nao, kuwapiga, inafika muda inabidi uwajoin.
Hey, shikana nao mkono muende mbele zaidi.
Ungana nao.
Na ndio mimi kitu ambacho nakifanya.
Yeah, na kwamba pia jina lako liko pale pale, la huyu litakuwa pale pale, kila mmoja katika nafasi yake, lakini you can't compare.
Na ndio maana uko hivyo. Na kinachobaki hapo Salma,
Kwa sababu comparison ndio kitu ambacho sisi kinatuumiza.
Wale tayari generation yao ni hii.
Yes.
na kinachobaki kwa hivi unabaki na kitu kinaitwa heshima.
Exactly.
Kwa hiyo tunaishi kwa kukubali.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.